Kwenye pitapita zangu katika mitandao mbalimbali ya kijamii niliweza kukutana na taarifa ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kufungiwa kusajili na shirikisho la soka duniani, kwa maana kwamba FIFA. Nilidhani ni masihara na pengine nilidhani ya kwamba ni romance mbalimbali ambazo huwekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na wote tunafahamu ya kwamba katika mitandao ya kijamii kuna vitu vinawekwa ni ukweli na vingine vinawekwa ambavyo havina ukweli. Lakini baada ya kwenda katika Instagram ya afisa habari wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, na yeye akaweza kulizungumzia swala hilo kuwa Yanga wameweza kufungiwa kusajili. Nikaona jambo hili pengine lina userious, nikasema niweze kufuatilia. Kama ambavyo nafahamu kuwa Best TV huwa hatuna jambo dogo, ukweli wote huwa tunaweza kuutanabaisha wazi, watu waweze kufahamu, hata kama klabu imeweza kuficha. Ni kweli tukaweza kufanya uchunguzi wetu na majibu yote nimeweza kukuandalia katika video hii, lakini nikutoe tu wasiwasi ya kwamba klabu ya Yanga ni kweli imeweza kufungiwa na shirikisho la soka duniani, kwa maana kwamba FIFA. Kwa hivyo ukweli wote, statement nzima ya Yanga kuweza kufungiwa nitakuwekea humu ndani ya hii video, lakini pia utaweza kujua sababu ya Yanga kuweza kufungiwa kuusajili na je, itaweza kuruhusiwa. Yote hayo utayapata ndani ya hii video. Cha kufanya tu, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo huwekwa hapa kila siku na Best TV. Langu jina ni Mbwile Musa. Twende sasa. Ikumbukwe tu ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kufanya vizuri katika misimu miwili mfululizo kuweza kuchukua makombe sita, kwa maana kwamba kombe la ligi kuu nchini Tanzania, NBC Premier League, lakini pia ngao ya jamii, bila kusahau kombe la Azam FA. Yanga amefanya hivyo kwa misimu miwili mfululizo, na katika msimu wa mwaka 2022 2023 klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kujipatia umaarufu zaidi, na wadau wengi wa soka wa kimataifa wakaweza kuifahamia hapo Yanga, na wachezaji wakubwa wa kimataifa wakatamani kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Na Yanga ilikuwa katika process nzima ya kuweza kufanya usajili. Mtu kama Makabi Lilepo alikuwa anahusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, lakini pia Fabrice Ngoma, mtu kama Biriati, huyu mwingine ni Ranga Chivaviro na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini kulingana na sakata hili, pengine wachezaji hawa wakaondoka ama wakaachana kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, kwa sababu sakata hili limekuwa kubwa kweli kweli mpaka limeweza kufika ngazi za juu FIFA. Ni kukumbushe tu kwamba klabu ya Chelsea iliwahi kupata zahama hii baada ya kuweza kumsajili mchezaji mdogo chini ya umri wa miaka 18. Ikumbuke tu kwamba ni kuvunja sheria za FIFA ukisajili mchezaji ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, lakini mchezaji ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 wakimtoa katika akademi ya timu akapanda katika timu kubwa anacheza bila wasiwasi. Hivyo Chelsea waliweza kustruggle kweli kweli zaidi ya msimu mmoja kuweza kutengeneza timu yao. Hivyo basi klabu Yanga wako tofauti na Chelsea kwa sababu Yanga ana kesi yake tofauti kabisa, na tunakwenda kuweza kuidadavua. Watu wengi tunakumbuka mnamo mwaka wa 2020 kocha wa klabu Yanga alikuwa ni nani? Alikuwa anafahamika kwa jina Luc Eymael. Huyu alikuwa ni kocha wa klabu ya Yanga msimu wa mwaka wa 2020 na aliweza kuitumikia klabu ya Yanga, lakini baadaye tuliweza kuona kocha huyo ameweza kuondoka katika uongozi wa klabu ya Yanga na kulikuwa kimya kweli kweli. Kumbe kulikuwa kuna shida baina ya kocha huyu na klabu ya Yanga na mambo yakawa mengi kweli kweli, mpaka kocha huyu akalazimika kwenda kushtaki katika shirikisho la soka duniani, kwa maana kwamba FIFA, kuhusiana na klabu ya Yanga. Kumbe za ndani kabisa zinaeleza kwamba ni kuwa kocha huyo hakuweza kulipwa pesa yake, ambapo kiasi chake ni milioni 355 hakuweza kulipwa na klabu ya Yanga tangu mwaka wa 2020. Kwa hivyo kocha huyo alikuwa akifuatilia prosesi zote za FIFA kuhusiana na kuweza kudai malipo yake kutoka katika klabu ya Yanga, ambapo kiufupi ni kuwa Yanga hawakuwa wamemlipa fedha yake na mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Na mwaka huu FIFA ameweza kuthibitisha kuwa Kocha huyu hakuweza kulipwa katika uongozi wa klabu ya Yanga. Hivyo taarifa iliyotolewa na FIFA imethibitishwa kuwa Yanga haikuzingatia makubaliano ya fedha na sasa wameweza kuzuiwa. Sasa nanukuu taarifa ya FIFA. Tunatambua kuwa katika mawasiliano yake mdai anatufahamisha kuwa mlalamikiwa klabu ya Young Africans hajatimiza wajibu wake wa kifedha kwa mujibu wa uamuzi wa FIFA. Tunaweza kuifungia klabu ya Yanga kuweza kusajili. Na taarifa hiyo imeweza kusainiwa na mratibu wa nidhamu wa FIFA Pablo Arias. Ikumbukwe tu ya kwamba FIFA wakaendelea kusema kuwa aidha, kwa mujibu wa uamuzi huu uliotajwa hapo juu, chama cha walalamikiwa TFF kinaombwa kutekeleza mara moja kwa mlalamikiwa Young Africans marufuku ya kusajili wachezaji wapya katika ngazi ya taifa na kimataifa pia. Yanga ilifanya vizuri msimu wa mwaka 2022-2023 na wachezaji wengi pengine wakaweza kuhitaji kujiunga na Yanga, lakini shirikisho la soka duniani FIFA limepiga marufuku kuanzia vyama vyote vya usajili barani Afrika, lakini pia nchini Tanzania klabu ya Yanga haitakiwi kuweza kusajili mchezaji yoyote kuhusiana na kutomlipa aliyekuwa kocha wao wa zamani Luc Eymael fedha yake, na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hawaelewi mpaka sasa hivi viongozi wa klabu ya Yanga wafanye nini kuhusiana na banning hiyo ya FIFA. Hakika hata baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kulizungumzia swala hili kiupana zaidi. Je, itakuwaje katika timu yao msimu ujao? Lakini uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans bado unaendelea kufanya jitihada za kuweza kusababisha mambo yaende sawa, kama kuweza kumlipa kocha huyu ambaye aliweza kutumikia katika klabu ya Yanga, wamlipe kiasi chao cha fedha, lakini pia waweze kuzungumza na FIFA ili mambo yaweze kwenda sawa kwa upande wao, kwa sababu ni lazima kuweza kufanya usajili ili waweze kuboresha kikosi chao waelekee msimu mpya. Hakika kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo kimeweza kupanga, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, hivyo kila kitu kitakuwa katika mpangilio mzuri kuweza kuwasiliana na FIFA, lakini pia aliyekuwa kocha wao ili mambo yaende sawa. Mimi naweza nikatoa mtazamo wangu kuhusiana na sakata hili la fedha. Hivi vilabu vya Tanzania vimekuwa kama kuna namna haviko sawa kuweza kulipa madai ya watu ama stahiki za watu kwa wakati. Kama hivyo imeweza kutokea katika klabu ya Yanga, inaweza kuwafilisha mambo yao. Hivyo waweke utaratibu kwa kumalizana na watu mapema ili vitu vingine visiweze kutokea mbeleni na kuweza kuwaacha mashabiki katika taharuki. Haya mambo ya financial wawe wanaweka vizuri kabisa kabla mtu hawajaweza kuachana naye. Hivyo Yanga kuweza kuwasilisha swala zima katika FIFA na kuweza kumalizana na kocha wake, basi ataweza kufunguliwa kusajili. Lakini mambo yakishindikana FIFA, Yanga hatosajili na haijajulikana kifungo chake kitakuwa ni cha miaka mingapi. Hivyo mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.